Mkuu wa Wilaya ya Magharibi A Mheshimiwa Susan Peter Kunambi amezindua kisima cha maji kilichodhaminiwa na Jumuiya ya Alfajir katika shehia ya Monduli, mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi A. Katika uzinduzi huo ametoa shukrani kwa jumuiya hiyo sambamba na kutoa wito kwa wananchi wa shehia hiyo kulinda mradi huo na kutoa onyo kwa vijana wanaojishughulisha na masuala ya wizi pamoja na kupiga vita vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
Niwaombe sana ndugu wananchi, tuendelee kuungana pamoja katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji. Kwa kweli vitendo hivi vinatunyima usingizi. Kesi tunazozipata zinatunyima raha. Kwa hiyo niwaombe, na wengi wa kesi hizi zinafanywa ndani ya familia. Tatizo na tabu tunayoipata, familia nyingi kulindana, kwa hiyo mambo hayendi mbele. Huyo anayemfanyia leo ndani ya familia, kesho anatoka anaenda kufanya nje ya familia, kesho kutwa anarudi kwa mwingine ndani ya familia. Kwa hiyo tuwaonee huruma watoto wetu. Watoto wetu wapo katika mazingira magumu, wanaishi katika hali ngumu. Sisi kama wazazi na walezi ndio walinzi wa watoto hawa. Kwa hiyo tuungane na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kwa dhamira ya dhati katika swala hili la udhalilishaji ameamua kupambana, kuwa mstari wa mbele katika mapambano haya. Sasa ni wajibu wetu kumuunga mkono kwa kumsaidia. Tusifiche kesi, zinapofika mahakamani tuende tukatoe ushahidi. Maana kesi zinaenda sasa, lakini zinashindikana kufika mwisho kwa kupata hukumu kwa sababu wahusika hawaendi kutoa ushahidi. Ukianika nguo wao wanaanua mbichi, kuku wanachukua huku naambiwa, alimradi shida. Yote hii inasababishwa na dawa za kulevya. Kwa hiyo niwaombe wananchi pia tusiwafiche wanaouza dawa za kulevya, kwa maana tunawajua ni majirani zetu, ni watu wetu. Niwaombe sana, ofisi yenu ya wilaya ipo wazi, tunatunza siri vya kutosha. Unayemshuku, unayemjua, tuletee taarifa ili tushughulike naye kwa lengo la kuokoa vijana wetu ambao wengi sasa wamepoteza mwelekeo wa maisha kutokana na matumizi ya dawa za kulevya.
Diwani wa wadi ya Monduli Mheshimiwa Juma Faki ametoa pongezi kwa jumuiya hiyo na kuwataka wananchi kutunza usafi katika kisima hicho na kuacha kufua hapo.
Wananchi tunasema katika mradi huu tuweze kuutunza na vile vile tuache kuharibu vyanzo vya maji. Kila mmoja anatakiwa awe mlinzi katika vyanzo hivi. Serikali inawaleta wahisani kutusaidia, serikali inasimamia, na sisi wananchi na viongozi mbalimbali tunatakiwa tuwe tuna mashirikiano katika kuvitunza vyanzo vya maji, na vile vile tuweze kutunza usafi wa maji, lakini pia tuache kufua katika mazingira haya, manake italeta sababu ya uchafuzi.
Katibu wa jumuiya hiyo Yusuf amesema lengo la kujenga kisima hicho ni kutekeleza sera ya serikali juu ya kuwasaidia wananchi. Wakati huo huo, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Sheikh Hamad Salum Hamad ameukabidhi mradi huo kwa mkuu wa wilaya ya Magharibi A na zawadi ya sanitizer boksi 10.
Lengo la serikali ni kuweza kufikisha huduma hizi rafiki katika jamii, na sisi kama jumuiya ya Alfajir tumeliona hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu maji ni jambo moja muhimu katika jamii. Jamii yoyote ili iweze kuenda vizuri, yapatikane maji yaliyokuwa safi na salama. Kwa hivyo jumuiya yetu imeona umuhimu wa upatikanaji wa maji na tumekuja kuendeleza mradi huu ambao umegharimu takriban milioni 12,450,000. Kwa hivyo leo tumeukabidhi rasmi kwa wanakijiji wa kijiji cha Monduli Juu, na inshallah tutaendelea na miradi mingine na taarifa zitakuwepo inshallah.
Huu mradi umekuja kwao ni kama zawadi, na ukiangalia ni kipindi kirefu walikuwa wanapata shida. Sasa wachukulie kwamba huu mradi kwao ni kama roho, kwa sababu kipindi kirefu walikuwa wanapata shida ya maji, lakini sasa waweze kuutunza. Watautunza vipi? Kuutunza ni kuweza kukumbuka zile shida walizokuwa wanazipata kipindi hicho. Hapo wakiweza kukumbuka zile shida, wataweza kujua ni thamani gani ya huu mradi. Kwa hiyo Tunaomba wauwekee ulinzi, kwa sababu kama tunavyojua kuna vijana wengine wanaweza kupita wakachukua mifereji, wengine wakakata mifereji, lakini pia waongeze upendo katika kijiji chao, kwa sababu isiwe kwamba huu mradi ndio umekuja kuleta ugomvi miongoni mwao. Kama tunavyoona katika maeneo mengine watu wakichukua maji huwa wanapigana, wanasukumana, wanashambuliana. Kwa hiyo tunaomba vitu hivi visije kutokea katika kijiji hichi, ili iwe ni sababu ya upendo katika kijiji chao.
Kwa upande wao, wananchi wa shehia hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar juzi katika majumuisho yake ya ziara ya mikoa mitatu aligusia suala la maji, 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 na shehia yetu ni miongoni mwa wahanga wa tatizo la maji katika wilaya yetu ya Magharibi A. Kwa hiyo tunaishukuru jumuiya kwa kuliona hilo na kutusaidia kutatua tatizo la maji katika eneo hili. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani za dhati dhati sana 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 kwa jumuiya hii, na isiwe mwisho kusaidia hili suala la maji tu katika shehia yetu. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunahitaji kusaidiwa, na pia kwa kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aungane nanyi katika kuombea shehia nyingine ambazo pia zina matatizo ya maji. Kwa hiyo leo hapa itakuwa ni chachu ya jumuiya na ofisi ya mkuu wa wilaya kuunganisha huduma, kupata huduma kwa ajili ya maeneo mengine.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Farhad Saidi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.